Kwingineko ni kwamba Waislamu nchini Kenya wameungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Eid ul-Adha inayoadhimishwa kila mwaka katika kalenda ya Kiislamu. Mwanahabari wetu Athman Asaid aliyavalia njuga maadhimisho hayo kuanzia Maka nchini Saudi Arabia hadi Nairobi.
Asubuhi ya kuamkia siku ya kuadhimisha Eid ul-Adha kila mwezi wa Dhulhijja, mahujaji huelekea bonde la Mina, eneo lililo kilomita chache mashariki ya msikiti mtakatifu wa Maka, ambayo kila hujaji lazima atekeleze ili ibada zake za hija zikamilike, ikiwemo kutupa vijiwe vidogo mara saba katika nguzo ya Jamrat al-Akaba ili kukataa kabisa ushawishi wa shetani. Ibada hizi za Eid zinaiga Nabii Ibrahim alivyompinga shetani kuhusu kumchinja mwanawe. Kutupa mawe pia kunaashiria kushinda matamanio mabaya ya nafsi na uovu. Vile vile mahujaji hunyoa nywele na kuchinja wanyama. Kwa Waislamu wote, Idi ya Eid ul-Adha inamaanisha utii kamili kwa Mungu na umoja. Pia inaleta jamii pamoja kupitia ibada ya swala na karamu ya kuchinja kisha kugawana nyama, jambo linaloashiria vifungo vya kijamii na kufuta matabaka ya kiuchumi. Katika kaunti ya Nairobi, mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika katika uwanja wa Saa Ali, eneo la Pangani, kwa ajili ya swala ya Idi. Baada ya kushiriki kwa maombi ya swala, waumini wametangamana ili kujenga umoja kupitia kufahamiana, ishara ya kwamba wao wote ni kitu kimoja na kuhimizana kusaidiana miongoni mwao.
Kwa leo tunasherehekea sikukuu na tunahimiza kwamba watu wenye wako na uwezo wa kuchinja waende wachinje na wasaidie wale hawana uwezo.
Aidha, waziri wa afya Aden Duale aliwataka viongozi nchini kusitisha siasa za chuki na ukabila na badala yake kuwa mstari wa mbele kudumisha amani.
We want the unity of our nation. And we want one nation. We want a place where Muslims, Christians, people of all tribes live together. And we don't want people who propagate tribal hatred.
Uwanja wa Saa Ali uligeuka eneo la burudani hususan kwa watoto siku ya leo, kwani kulikuwa na mchezo wa bembea na hata ule wa mzunguko. Kisha pembeni mwa uwanja huo kukawa na vitafunio aina mbalimbali. Na kutoka kwangu nawatakia Waislamu wote Idi Mubarak. Athman Said Mwamlisho, runinga ya TV47, Nairobi.